Bwana Yesu asifiwe. Leo ni siku njema ambayo Bwana ameifanya, tufurahikie na tushangilie. Sasa leo tunajifunza somo la muhimu sana sana sana. Na mambo ambayo tunajifunza ni mambo baadhi ya kama imagination. Imagination ni nini? Imagination, it is the divine womb of possibilities. Sasa jumuika nami tunapoenda kutazama umuhimu wa imagination kwako Mkristo. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanatuambia kwamba as a man thinketh in his heart, so is he. As he thinketh in his heart, so is he. Jinsi unavyowaza ndani ya moyo wako, ndani ya roho yako, basi ndivyo ulivyo. Naona ya kwamba mada yetu leo ni kuhusu mawazo ya ndani. Mawazo ya ndani ni tumbo la uwezekano wa kimungu. Bwana Yesu asifiwe. Katika maandiko tunaona ya kwamba kitabu cha Ufunuo ya kwamba God said, let there be light. God is light. So wakati Mungu anasema na iwe nuru, anaamurisha kile ambacho amekiona, kile ambacho kiko amekiona ndani mwake. So anasema na kifanyike na kimanifest hadharani. Bwana Yesu asifiwe. So mawazo yako yanaweza kukujenga ama kukubomoa. Haleluya. Sasa tazama vizuri hapa tuone ya kwamba kila kitu kikubwa kinachoonekana kilianza bila kuonekana. Kila kitu kikubwa kinachoonekana kilianza bila kuonekana. Bwana Yesu asifiwe. Hii ina maana yake, inagusia kuhusu tukio lile lililofanyika katika kitabu cha Mwanzo. Bwana Yesu asifiwe. Anasema kwamba si mikononi bali moyoni. Mambo ambayo yanaonekana, mambo ambayo yamefanyika leo, mambo makubwa, tuseme mambo kama maumbile, mambo kama creation, creativity, hayakuanza na mkono, yalianza na mawazo, yalianza moyoni. Haleluya. Mwenye kuunda kitu hicho aliweza kuona picture, aliweza kuona muundo huo ukiwa kamili katika ulimwengu wa kiroho. Basi naye kupitia imani akachukua hatua ili kitu hicho kiweze kufanyika, kionekane. Bwana Yesu asifiwe. So Mungu alitutengeneza na uwezo wa kufikiria ili tushirikiane naye kuunda yasiyoonekana yaonekane. Kama vile Mungu alivyoumba ulimwengu, ambapo tunaona ya kwamba vyote vilitoka kwa vile visivyoonekana, kama vile Mungu alivyonena na mambo yakafanyika. Sasa sisi wanadamu ambao ni wanawake tumeumbwa kwa mfano wake, tumeumbwa kwa uso wake ili tuweze kuendeleza kusaidiana naye katika creativity. Bwana Yesu asifiwe. Maana sisi ni kama vice regent wa Mungu. So inaenda ikisema ya kwamba imagination sio ndoto za mtoto. Ni tumbo la kiroho ambapo Mungu huweka mbegu ya hatima. Imagination sio ndoto. Hapo ndipo mambo yanaanzia. Bwana Yesu asifiwe. Kabla kitu hakijafanyika, hakija manifest in the physical, kinaanza katika imagination. Unapoona mtu ako na uoga na wasiwasi, huyo ni mtu amekuwa na mawazo ya fear. The seed of fear ilikuwa planted katika akili yake, katika moyo wake. Sasa reaction yake yakuwa ni ya kutetemeka, uoga, wasiwasi. Kilianza katika mawazo. Naenda ya kusema ya kwamba usipoona ndani hutawahi kushika kwa mikono yako nje. Every manifestation, every blessings you as a child of God yenye unatarajia Mungu akufanyie, lazima uwe mahali pa kuona jambo hilo lishatimika. Lazima uwe Pale ambapo unaweza kuona jambo hilo likiwa limetimilika kikamilifu, lione katika ulimwengu wa kiroho, visualize, imagine jambo hilo lishafanyika. Bwana Yesu asifiwe. Na inasema ya kwamba sasa, andika hii chini. Pointi ya kwanza ni kwamba mawazo ya ndani ni uwezo wa kimungu. Mawazo ya ndani ni uwezo wa kimungu. Katika Mwanzo, Mungu aliona ulimwengu katika ndani ya nafsi yake. Kabla hajaumba aliona mambo haya ndani yake. So akanena, akatamka, ikafanyika. Kisha akasema na kuonekane, na ikafanyika. So aliposema iwe, hakutabiri. Alikuwa anatoa kile alichokwisha kuona. Haleluya. Aliposema kiwe, hakutabiri, alikuwa anatoa kile kilichokuwa kimesha ashakiona. Umeumbwa kwa sura yake. Sisi wanadamu tumeumbwa kwa sura yake. Ina maana gani? Ina maana tunafaa kuiga Mungu wetu, tunafaa kuiga Baba wetu, tunafaa kuona yale mambo ambayo tunataka ya manifest. Lakini tatizo, watu wengi wanaweka mawazo yao kwa vile vitu wasivyovitaka. Weka mawazo yako kwa vile vitu vizuri. Hata Paulo anawashauri washirika ya kwamba those things which are good, beautiful. Mambo kama hayo, think of those things. So mahali umeweka mawazo yako ndivyo itakavyokuwa nafsi yako pia. So ya kusema ya kwamba Mungu alimwambia Abrahamu. Sasa hapa kuna mfano wa Ibrahimu. Kabla hajawa baba ya mataifa, ilimbidi kwanza aone mataifa ndani yake. Kumbuka story ya Abrahamu, wakati Abrahamu alikuwa anaambia Mungu, sasa umenipa utajiri wote huu, na nani atakuwa mrithi? Maana Abrahamu alikuwa already ashaanza kuona ya kwamba servant wake ndio atakayerithi mali yake. Lakini Mungu akamwambia, mtoto wako mwenye atatoka katika mwili wako mwenyewe ndio atakayerithi. Alafu Mungu akamtoa Abrahamu nje. Wakati alimtoa nje akamwambia, tazama juu, kama unavyoona, then hivyo ndivyo watoto wako watakuwa wengi. Kama unaweza kuhesabu nyota, then hivyo ndivyo watoto wako watakuwa. So inakuonyesha ya kwamba saa zingine mazingira ambayo umejiweka ndani yanaweza kuchangia pakubwa wewe kukata tamaa kimaisha. Inastahili mara kwa mara utoke nje ya situation yako, toka nje ya shida zako, toka nje ya yale matatizo yanakusumbua, and then pata mtazamo wa kutoka juu. Taka kujua, taka kuona vitu kutoka kwa mtazamo wa Mungu. Je, mapenzi ya Mungu ni gani kwako wewe kama mtoto wake? Maandiko yanasema nini kukuhusu? Not circumstances, not the doctors, not your friends, not your enemies. Maandiko yanasema nini kukuhusu? Then shikilia hicho ambacho maandiko yanasema na imagine, visualize maisha yako. Ona maisha yako yakiwa yamebadilika. Ona maisha yako yakiwa yanafanana na mkombozi wetu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Point ya pili ni hii: shetani hushambulia mawazo ya ndani kwa sababu ni eneo la ubunifu. Kama sote tunavyoelewa, vita tunavyopigana si vya mwili, vita ni vya roho. Sasa shetani akitaka kupigana na wewe kama mtu wa Mungu, anaanza na mawazo. Anakupatia mawazo ya wasiwasi, mawazo ya uoga, mawazo ya hofu, aibu, kukata tamaa, kushindwa, picha za kukatishwa tamaa, kwa sababu vita sio vya mwili. Haleluya. Viko kwenye kitovu cha ramani yako ya ndani. Anytime unashindwa vita katika mawazo, then inaanza kumanifest katika nje yako. Watu wanaanza kuona hata kupitia your facial expression. Unakaa ni kama mtu amekata tamaa, unakaa ni kama mtu maisha hajakupeleka jinsi inavyostahili. So jambo lingine unafaa kufahamu ni kwamba Ina maana mawazo yanaweza kuwa madhabahu au sanamu. Mawazo yanaweza kuwa madhabahu au sanamu. Kinachotawala picha zako za ndani kitatawala mwelekeo wa maisha yako. Yale mawazo ambayo unayaona, picha zile ambazo unaziona katika ndani mwako, hivyo ndivyo maisha yako yatakavyokuwa. Kama vile tumeona maandiko yanasema, as a man thinketh in his heart, so is he. Hallelujah. So vile unavyoona, so tuseme kwa ufupi ni hivi, your outer world is a reflection of your inner world. Ukitaka kuona mabadiliko nje, mabadiliko yanaanza ndani. Hauanzi kuosha kikombe nje, unaanza kuosha ndani, utoe uchafu wa ndani ili ukianza kutoka nje uweze kuosha pia nje. So to change your world, change yourself. The events that you see, the circumstances that you see, that is just a mirror. It's a reflection of what you look like. It's a reflection of who you are in the inside. So change the way you see yourself. Change the way you interpret things. Change the images, the pictures that you allow to take place in your mind. Point ya tatu ni hii: imani inahitaji mawazo yaliyotakaswa. Mara kwa mara unafaa kutakasa mawazo yako kwa damu ya Yesu. Takasa mawazo yako kwa neno la Mungu. Jipeane katika maandishi, jipeane katika scriptures. Taka kujua mapenzi ya Mungu kuhusu ni gani. Ni mambo gani, ahadi gani ambazo Mungu ameweka kukuhusu, ambazo ahadi hizo zimetimia ndani yake, ndani ya Yesu Kristo. Maana chochote ambacho kimetimia ndani ya Yesu ni chetu. So taka kujua, hivyo ndivyo unavyojisafisha. Unasafisha mawazo yako kwa kureplace yale mambo ambayo una feed. Ukijipeana mara kwa mara kwa muda, ukianza kufeed mawazo yako na vitu za dunia, worries, hofu, tamaa, nini, then your outer world utaanza kutembea, mwenendo wako utaanza kuonekana vile vile unavyowaza. Maana hata bidii hautafanya. Kama umekata tamaa, bidii ni ya nini tena? Haleluya, utaanza kurudi nyuma kimaisha. Lakini unapoelewa mambo kulingana na Mungu wenye anaona. Daudi anasema ya kwamba nilikuwa kijana sasa ni mzee, sijaona mwenye haki akihangaika ama watoto wake wakiomba mkate barabarani. Tunaona ya kwamba uaminifu wa Mungu ni wa milele na wa milele na ni wa kizazi hadi kizazi. Mungu habadiliki kupitia circumstances. Hapana. Mungu hawezi kuangusha. Sisi ndio tunamwangusha, Mungu hawezi tubwaga. Akinena kitu kinakuja kutimia. Jambo lingine unafaa kusahau ni kwamba imani sio kufunga macho tu kwa hali halisi, ni kufumbua macho ya ndani kuona uwezekano wa Mungu. Waibrania 11:1 inasema hivi, imani ni uthibitisho wa mambo yasiyoonekana. Haleluya. Imani ni uthibitisho wa mambo yasiyoonekana. Unaona sasa? Sasa kupitia wewe kuona mambo yasiyoonekana katika ulimwengu wa macho, ulimwengu wa mwili, umeshaona katika ulimwengu wa roho, yanakufanya hata wewe unakuwa na hiyo courage, unakuwa na hiyo motivation ya kutembea kwa kile kulingana na kile ambacho umeona, sio kulingana na kile ambacho kinaonekana hadharani. Ukianza kutembea watu watashangaa na wewe, hivi ndio mambo yako, lakini wewe unatembea hivi. Si kwamba hauoni kinachofanyika pale, lakini uko na mtazamo tofauti, na mtazamo wako ni yule ambao Mungu mwenyewe amekuandalia. Jambo lingine unafaa kufahamu ya kwamba ni yasiyoonekana yanafanyiwa kazi wapi? Katika mawazo ya ndani. Change, mabadiliko yanaanza ndani. Mabadiliko hayaanzi nje, mabadiliko yanaanza ndani. Ukitaka kuona mabadiliko katika maisha yako, anza na wewe mwenyewe ndani. Ni vitu gani unajilisha? Ni vitu gani unatazama? Ni vitu gani unasikia? Ni marafiki gani wamekuzunguka? Haleluya! Ni vitu gani unatazama katika mtandao? Alafu jambo lingine ambao ni point ya 4, lazima uyalinde na uyalishe mawazo ya ndani.
Je, ni jinsi gani unaweza yalinda na kuyalisha mawazo ya ndani? Moja, akili yako ni mashini ya kuonyesha picha. Akili yako ni kama projector ya kuonyesha picha. Haleluya. Ukipalilia hofu utaonyesha kushindwa, itamanifest. Ukiishi ufunuo utaonyesha hatima. Wale watu ambao wanaishi kupitia ufunuo, maisha yao pia yataonekana ni maisha yenye furaha. Jambo lingine tunaona katika maandiko wa Filipi 4:8 ambao ni chakula cha mawazo. Anasema kwamba chochote kilicho safi, cha sifa njema, cha adili, tafakari hayo. Paulo aliwashauri Wakristo ya kwamba waeke mawazo yao kwa mambo yale yaliyo safi, mambo yale yaliyo mema, mambo yale yaliyo adili, watafakari kuhusu hayo. Alafu jambo lingine kwamba acha kutazama, kusikia na kukumbuka vitu vinavyoua picha zako za ndani. Anything that is toxic, wachana nayo. Wewe kama mtoto wa Mungu umeitwa, you've been set apart. It's good sometimes you isolate yourself, jiweke kando ili ukaweze kujipeana katika neno la Mungu, ukaweze kumeditate. Mungu alimwambia Joshua kwamba this book of the law shall not depart from your mouth, meditate on it day and night. Inakuonyesha kwamba kile unacholisha, yani Mungu alikuwa anajaribu kumwambia Yoshua ya kwamba mawazo yako ndiyo yatakao kunufaisha katika ushindi wa kuchukua miji hii ambayo tunaenda kuchukua, cities ambayo tunaenda kuchukua. Kumbuka ya kwamba Yoshua ndio alikuwa kiongozi ambaye amechukua baada ya Musa kuaga. So Mungu alitaka kushughulikia mawazo ya Yoshua, kama vile tumeona kwamba Mungu alivyoshughulikia imagination, mawazo ya Abraham. Hakumwambia tu utazaa. Alimtoa nje, alimtoa kwa mazingira aliyokuwa nayo, mazingira ya kugive up, mazingira ya hofu, akamtoa nje akamwambia tazama. So mara kwa mara tazama vitu kupitia mtazamo wa mbinguni. Alafu jambo lingine ni kwamba ni hivi, mawazo ni bustani. Unachokimwagilia kinakuwa, usichokijali hufa. So anything that you feed will eventually grow. If you feed a negative thought, that negative thought will rule your life. If you feed yourself with a positive thought, if you feed yourself with the word of God, then it will manifest in your life. It will manifest in your day-to-day activity. People will look at you and they will see a smile on your face, even if circumstances are not telling it, even if events, things are not the way they are. But people will see a difference in you. Why? Because you know the secret. And the secret is that you are planted in the Lord. The secret is the Lord is your shepherd. Hallelujah. Alafu point ya 5, kesho yako imo ndani yako. Huduma yako, biashara, ndoa yako, ushuhuda wako, ushindi wako, uvumbuzi, vitabu, mahubiri vipo kama mbegu katika mawazo yako. Ndoa yako iko katika mawazo, kazi yako katika mawazo, biashara yako iko katika mawazo. Yaani maana kesho yako inategemea na wewe. Jinsi utakavyoona leo ndivyo jinsi maisha yako yatakavyokuwa. Ndivyo jinsi itadetermine, je, utakuwa na bidii ama utajilegeza ama uta pull back na ugive up. Hallelujah. Huisubiri kesho, unaibeba, unailea, kisha unaizaa. Dunia ambayo tunaishi sasa, vile tunavyokaribia kuingia mwaka wa 2026, jifunze Kuona vitu kwa mtazamo tofauti. Jifunze kujitenga na dunia. Jifunze kujilisha mambo ya Mungu. Jifunze kujijua wewe ni nani ndani ya Yesu. Usiwache 2026 ikupite. Usiwache 2026 iwe kama 2025. Kama uliishi 2024, 2025 na maisha ya ugumu, maisha ambayo hayakuwa yanaeleweka, maisha yenye hayakuwa yanaeleweka mbele ama nyuma, make sure that your 2026 itakuwa na mabadiliko. Mwanadamu si kama mnyama. Mnyama hawezi badilisha kesho yake. Sisi tumeumbwa na mfano na sura ya Mungu. Tuna uwezo wa kubadilisha maisha yetu. Unaweza ishi miaka 5 maisha mbaya, alafu in the next miaka ingine 5 ubadilishe maisha yako kabisa. Haleluya. Inaanza na mawazo. Inaanza na vile kile chakula ambacho unajilisha. Jinsi unavyolisha mwili wako asubuhi, mchana na jioni mara 3 kwa siku, ndivyo unavyostahili kulisha akili, your mind, kulisha akili yako ili ukaweze kuwa na mawazo yenye manufaa. Alafu inaenda ya kusema ya kwamba kwa mfano sasa angalia watu kama Yusufu. Yusufu aliona ukuu kabla hajavaa joho. Joseph alianza kuona maono akiwa mkubwa wakati alipokuwa kwa nyumba ya babake. Hakufika huko ndo akaona. Mambo yanaanza mapema. Haleluya. Daudi aliona ufalme kabla Sauli hajamuona. Bwana Yesu asifiwe. Yesu alivumilia msalabani kwa sababu aliona furaha iliyowekwa mbele yake. Mambo haya yanaonekana kwanza. So, ni nini unajifunza leo? Namna ya kuamsha mawazo ya kiungu. Jambo la kwanza, jipeleke kwenye neno la Mungu. Neno linakupa picha za Mungu. Hivyo ndivyo maana Mungu alimwambia Yoshua, this book of the law shall not depart from you, from your mouth. Neno la Mungu linakupa picha za Mungu. Mawazo yake yanakuwa mawazo yako. Hivyo ndivyo unavyoelewa mapenzi ya Mungu katika maisha yako na mapenzi ya Mungu katika kanisa lote. Jambo lingine ni kwamba, la pili ni kwamba tafakari hadi uone ndani yako. Hii inaitwanga meditation. Hii ndiyo lile jambo ambalo Mungu alimwambia Yoshua, meditate on this. Meditation ni kuwaza, kuwaza, kutafakari, kutafakari mpaka picha ijiunde ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Usisome tu, tafakari mpaka picha iwe hai ndani yako. Jambo la tatu ni hili, sema kile unachokiona. That mental picture. After umetafakari, picha imejiform, umejiona kabisa, hivi ndivyo mimi nilivyo, hivi ndivyo Mungu ananiona katika ulimwengu wa kiroho, hivi ndivyo nilivyo. Then anza kunena hicho, anza kusema hicho. Usiseme ambacho kila kitu ambacho mtu anasema, oh mambo ni magumu, oh mambo Nena kile ambacho unakiona katika ulimwengu wa kiroho kuhusu. Hivyo ndivyo kutembea katika roho. Hiyo ndio maana ya kutembea, unaitwanga mtu wa kiroho. Tamka, tumia kinywa chako kutamka kile ambacho umekiona kukuhusu katika ulimwengu wa kiroho. Jambo la nne, kataa mawazo ya kinyume. Bwana Yesu asifiwe. Kila picha ya itashindikana ugeuze na picha ya Mungu akitaka itawezekana. Haleluya. Maana maandiko yanatuambia kwamba with God all things are possible. That which is impossible with man, it is possible with God. So ona vitu kupitia mtazamo wa Mungu, maana sisi ni wana wake na sisi tuko na Roho wake ambaye anatusaidia kuona vitu si kama watu wa dunia wanavyoona na kuelewa mambo si kama watu wa dunia wanavyoelewa. Haleluya. Na jambo lingine la tano ni kwamba chukua hatua kulingana na ulivyoona. Sio kunena tu. Faith without action is dead. Chukua hatua. Enenda kulingana na vile ulivyoona.
Tembea kulingana na mshindi. Ukijiona we ni mshindi, tembea kama mshindi, tembea courageously. Hiyo sio kiburi, hapana, it's courage. Tembea ni, kama ulikuwa hujisikii mzuri, uko na ugonjwa, tembea kama mtu mwenye ako na haki, tembea kama mtu amepona. Tembea. Take action, take steps. Kama umejiona mfanyi biashara katika ulimwengu wa kiroho, anza kuchukua hatua ya kufanya biashara. Haleluya. Hivyo ndivyo unavyotembea katika kiroho. Imani inaona halafu inatembea. Haleluya. Sasa kama leo uko hapa na umesikiza ujumbe huu na ujumbe huu umekubariki, ningependa kukuambia kwamba usisahau kusubscribe, usisahau kushare na usisahau kubonyeza the like button, maana ujumbe huu unapaswa pia kusikiwa na wengine, na usisahau kuwatch the full video. Sasa kama uko pale, ningependa kukuombea. Kama hujampokea Bwana Yesu, rudi nyuma yangu, sema: Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi, naja mbele zako, nisamee Yesu dhambi zangu zote na makosa. Nimemkataa shetani na kazi zake zote. Nimeukubali Yesu uwe Bwana na mkombozi wa maisha yangu kuanzia leo na hata milele. Amen. God bless you and see you next time, and shalom.